Jina naitwa Haji Jamali, ni mkazi wa Dodoma na ni mdau wa soka. Kuhusu swala la Yanga labda na Gamondi. Kwanza tukaanza kwenye ligi yetu ya Tanzania bara sasa hivi NBC. Nadhani sasa hivi ligi imekuwa nzuri. Tumekuwa na ligi ya farasi wa watu wawili au watatu, naweza nikasema hivyo. Lakini sasa hivi nashukuru kwa uwekezaji wa Azam ambao kidogo hata timu ndogo ndogo zinapata ruzuku au zinapata fedha za kujikimu, inaweza kusajili wachezaji sehemu yote, ndio maana tunapata matokeo. Unajua tu tumesahau zamani Simba na Yanga zilikuwa zina nguvu peke yake. Sasa hivi hata hivi vilabu, kwa mfano tukizungumzia hata mechi ya Yanga na Tabora, Tabora kuna wachezaji si chini ya watatu ndio wa Tanzania, lakini wote ni wageni isipokuwa tu wamevaa jezi ya Tabora. Wachezaji wale wale tunaweza tukavalisha jezi ya Yanga na wakafanya maajabu. Kwa mfano Singida tumewaona wachezaji wote ni watu wachezaji wakubwa na wana sifa zao. Tukiwavalisha jezi za Simba Yanga wanakuwa wachezaji wakubwa. Lakini sasa tumekariri kama Simba na Yanga lazima zishinde. Mimi nasema kwa mfano kama Gamondi, nikimzungumzia Gamondi mimi nasema kwa sasa hivi kama mdau si muda sahihi wa kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu Yanga toka imeanza mwaka jana Gamondi huyu amefanya vizuri. Leo mwaka huu toka imeanza Gamondi amefanya, isipokuwa hizi mechi mbili. Kwa mfano kama mechi ya Azam ni matokeo ambayo fair play kabisa yametokea. Lakini mechi kama hii ya juzi kuna sababu ambazo zimetokea, hatukatai, ndio timu inakuwa na wachezaji wengi, lakini kunakuwa na kipaumbele au kuna first 11 ya timu. Tumeona juzi backline yote ya Yanga inakosekana. Yao iko injury, Baka na Jobu wana kadi na Boka naye iko injury. Kwa hiyo ni shape yote ya nyuma imeharibika, ikabidi wacheze watu tofauti. Si sababu ya msingi ya kufungwa, lakini sawa, mpira ni mchezo wa sehemu mbili. Unawezekana ukashambulia na muda mwingine unatakiwa kuzuia. Kweli tunaposhambulia tutaenda, lakini kwenye kuzuia ndio kitu ambacho kimewakosti Yanga Afrika, na sababu ya msingi tunazijua, kwa sababu waliokuwa wote pale ni wanakuambia attacking mind, yani watu ambao mawazo yao yapo kwenye kushambulia isipokuwa Mwamnyeto peke yake. Kwa hiyo mimi naona Gamondi, huyu Gamondi isiwe sababu ya kufungwa mechi moja au mechi mbili ya yeye kutoka. Lakini kingine, wachezaji wa Yanga muda mrefu wamekuwa wamecheza kwa pamoja wale wale, huwezi kufanya kama na Simba. Inawezekana muda fulani wanachoka au muda fulani wamefika kwenye piki ndio wapumzike. Lakini vile vile inawezekana hizi timu mwaka jana Yanga walikuwa bora zaidi, wamewafunga watu 5 5 5 kiwepo Simba. Kwa hiyo sasa hivi watu wakicheza na Yanga wanaingia kwa tahadhari zaidi, wakijiogopa bana, tukizubaa hapa tutafungwa nyingi. Wakati Yanga wako kwenye mchoko huo, watu wanavyojiandaa. Kwa hiyo lazima mechi zitakuwa nini? Zinakuwa ngumu. Yanga yani Gamondi sio kama anacheza vibaya, hapana. Mpira una sekta tatu, mtangazaji. Una sekta ya uongozi, una sekta ya timu wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Mimi nadhani uongozi unafanya kazi yao, hamna asiyejua GSM kazi yake. Benchi la ufundi ndio kama hivyo. Lakini sasa kwenye benchi la ufundi timu angalia inashambulia zaidi, isipokuwa nafasi zinafanyaje? Zinakosekana. Yaani sio nafasi, magoli ndio yanakosekana. Na mwalimu kazi yake kubwa ni kusababisha timu itengeneze nafasi. Lakini sasa kama nafasi inapatikana kutumia hilo swala la wachezaji, mwalimu hawezi kusema na mpira ule utapiga kichwa au utapiga, itategemea utakavyokuja. Kwa hiyo Gamondi naona kazi yake ameifanya sawa sawa kabisa. Timu inacheza, tunafika golini. Sasa ufungaji sasa, hilo ndio jukumu la nini? La wachezaji. Japokuwa mwalimu naye anahitajika afanye kitu gani kifanyike ili magoli yafanyaje? Yafunge. Kwa hiyo sasa kama mechi ya juzi ni utumiaji wa nafasi. Yanga wamepata nafasi zaidi ya 10 na hawajatumia nafasi zaidi ya ile moja ya Mzize. Wale jamaa wamepata nafasi tatu tu, nafasi nne wametumia tatu. Kwa hiyo yote kwa yote pale muda mwingine wachezaji wanahusika. Ila ndio kwenye timu zetu inapotokea tatizo, kocha ndio kila kitu, ndio mpangaji wa kila kitu, na uwezi kufukuza wachezaji 30 ukamwacha kocha mmoja. Kwa hiyo kwa ndani kama kuna sababu zingine za msingi, mimi kama mdau naweza nisizitambue, kwa sababu mimi yangu mimi yanaishia uwanjani kwa kuangalia. Lakini kwa uwanjani ninapoona Yanga anacheza vizuri tu, na kama timu yote itakuwa makini watakliki na watarudi katika eneo lao la kawaida la kushinda.
Unafikiri labda kupoteza ndio kumekuwa sababu ya kuweza kuona mengi yanaweza kuibuka, na unafikiri hii sasa inaonyesha soka letu lipo katika level ambayo tunaizungumzia nafasi ya sita sio kwa Afrika, au bado hatujafikia katika hiyo level kutokana na haya ambayo yanaendelea, matokeo ambayo labda kama tunakumbuka kwenye dabi baada ya Simba kupotea, kama unakumbuka kuna wazee walijitokeza. Tafsiri yake ni vipi? Je, kwenye ligi tumefika katika hiyo level ambayo tunazungumziwa au bado tunahitaji kuweza kujitafuta?
Kwenye mpira kuna vitu viwili vikubwa sana. Kwenye mpira kuna kucheza mpira. Kwenye kucheza mpira sasa hivi Tanzania inacheza mpira mkubwa, tunafaa kuwa katika ligi namba 6. Lakini kwenye elimu ya mpira ndio hicho kitu ambacho kimefanyaje, tumepungukiwa nacho. Watanzania wengi hatuufuatilii mpira na kuuelewa. Kwa nini? Tumewapa washabiki nafasi ya kuujua mpira kuliko taaluma inavyotaka. Na washabiki unawajua wa Simba na Yanga. Washabiki wa Simba na Yanga, washabiki wa mpira wa Tanzania wanachotaka kitu kimoja tu, timu yao kwanza ishinde. Lakini nikwambie mtangazaji, Yanga ile ile iliyofungwa na Azam, iliyofungwa na Tabora, ingetokea bahati mbaya Simba naye ingefungwa na timu zingine, kelele isingekuwepo. Sisi mpira wetu tunajifananisha kati ya Simba na Yanga. Kama Yanga anashinda na Simba anashinda, hutasikia kelele.
Pia vile vile kama Yanga anafungwa na Simba anafungwa, hutasikia kelele. Hizi kelele za washabiki, kwa mfano kama wa Simba walivyoanza, wa Simba walianza kelele kwa nini? Kwa sababu waliona wameshaanza kuachwa pointi na Yanga. Kwa hiyo ikawa ni sababu za wao kusema ili ionekane kama kuna vitu katikati vinaingilia, kumbe mwelekeo wao ulikuwa unafanyaje? Unapungua. Sasa hivi unaona Simba sasa hivi hawalalamiki, hawasemi GSM ana timu nyingi, sio Yanga anapenda, hawasemi. Kwa sababu gani? Wako juu. Lakini Yanga nao vile wanajifananisha, Simba tulimwacha pointi 5, imekwaje katuzidi pointi 1? Kwa hiyo pointi 1 wao ndio inawachezesha nani kwa katika hayo maneno wanaosema si kocha hafai, sijui tufanyeje, si ligi. Hapana. Ligi yetu bwana ni bora zaidi, na Yanga mimi nasema watulie, upinzani wa mwaka huu ndio unavyotakiwa. Anaongoza ligi Singida, anaongoza ligi Yanga. Ligi ndio kwanza sasa hivi mechi ya 10 katika mzunguko wa 10. Ligi bado mbichi sana. Yote atakayechanga kata zake vizuri, mimi nategemea atafanya vizuri, na bingwa sasa hivi mwaka huu bingwa atatokea katika mechi za mwisho, na ligi itakuwa nzuri sana sababu ina ushindani mkubwa sana.
Labda kwa kumalizia, ukiwazungumzia unaweza kusema kuhusiana na mashabiki wa Young Africans, unaweza ukawapa pia ukazungumzia pia upande wa Simba, lakini pia kwenye ligi kwa ujumla. Kwa kumalizia, wafanye kitu gani? Kwa sababu kumeona kuna haya ambayo yanatokea, ikifungwa timu yanatoka haya, yanatoka haya, yanatoka haya, lakini tunaona kuna timu zingine zinafungwa hatuyasikia haya. Unafikiri kitu gani ambacho natakiwa wakifanye ili ligi yetu iendelee kubaki katika ubora?
Kwanza mimi nasema, ndio maana nasema Tanzania tuna mpira wetu. Kuna hawa watu sidhani kama nchi za watu wapo, kuna watu waitwa wasemaji. Wasemaji bila kujua wa Simba au Yanga. Mimi ukiniambia msemaji bora, naweza nikwambia kuna mtu mmoja ambaye sasa hivi hayupo katika ligi kuu, anaitwa Tobias Kifaru. Tobias Kifaru tukifungwa anapiga na makofi, bado tumefungwa refari safi. Kuna mtu mmoja anaitwa Masau Bwire, akifungwa anasema tumefungwa refari safi. Lakini wasemaji wa Simba na Yanga hao ndio wanatusababishia sisi kufa. Wanatulisha vitu ambavyo ni vikubwa pengine kuliko halisia. Ni kweli Simba na Yanga ni timu bora, lakini kwenye mpira yoyote anafungwa, na mifano mizuri tunaona kwa wenzetu waliotangulia. Madrid kafungwa, anafungwa Man City iko bora, anafungwa Brazil, anafungwa Argentina. Kwa hiyo hivi vitu kufungwa vipi? Lakini kama sisi tukipata elimu, jamani, kufungwa kupo. Kwa nini tunafungwa? Timu itafungwa kama itakuwa na mapungufu fulani. Lazima afanye makosa, na makosa lazima afanye na binadamu, hawezi kufanya makosa na mshabiki. Kwa hiyo inawezekana kweli, kwa mfano kama mechi ya Simba amelalamika kweli, kipa akafanya makosa, lakini ndio mpira ulivyo. Hata hizi timu nyingine tunavyowafunga wanafanya makosa. Nikukumbushe Simba na Coast, kipa wa Coast, kipa wa Namungo alimtemea mpira Shabalala akafunga. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo, kwa sababu kafungwa na Mungu tunaona kimya, lakini akifungwa Simba tunatafuta mchawi. Hapana, tujue mpira kufungwa kupo na